Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali. Wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika. Lakini kama tunavyofahamu, dini ya kweli ndiyo dhamiri ya jamii. Kwa Kimasai wanaita conscience. Kwa hiyo ndiyo dhamiri ya jamii inayopaswa kutuongoza vema kuutambua na kuishi ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mlango wa 27 kuwa dini ya kweli ni kujitoa kwa Mungu na kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na mambo ya ulimwengu. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Aidha, na sisi viongozi wote nawaomba tuhimize wananchi kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uzalendo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu abariki hizo kazi zetu. Na naomba sana viongozi wa dini, wa serikali, wa kimila tuwe mfano katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waamini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazozitamani, lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao.